Check na time yako tayari ni saa 10 na dakika 4. Tupo kwenye Vina Mezani kama ambavyo unafahamu, saa hii ama wakati huu unakuwa ni wa Vina Mezani. Hapa tunatoa nafasi ama platform kwa ajili ya muziki wa hip hop kutoka hapa nyumbani, na tumeitoa kabisa hii nafasi kwa rafiki zetu ambao wanafanya muziki wa hip hop. Na leo bana, nina furaha kubwa sana kwa sababu nimekutana na jamaa wangu bwana, kijana wangu wa muda mrefu sana, Bosho. Kama ambavyo unajua, Bosho ame release kazi yake mpya inaitwa Benchi, na tumemwalika leo tuzungumze naye kuhusiana na hiyo track yake. Na bahati nzuri siku ambayo yeye amekuja leo ndo ile siku ambayo sisi tumeitenga kwa ajili ya Vina Mezani. Kwa hiyo ni vitu vimeungana, vimekutana juu kwa juu, tukaambia itakuwa haina maana tumsumbue tena yule kijana kutoka kule Gongo la Mboto ambaye alikuwa anakuja kwenye Vina Mezani wakati yupo Bosho hapa na ameleta kazi yake mpya. Wacha tuzungumze naye naye tumalizane naye ili jambo. Ba, vipi mwanetu?
Eh bwana, Mungu ni mwema, tuko vizuri.
Karibu kwetu bwana.
Eh bwana, asante, nimefurahi sana kuwa hapa.
Hapa ni nyumbani kaka.
Kabisa kabisa, nimefurahi sana kuwa hapa. Nimefurahi sana sana sana.
Haya bwana. Huyu anaitwa Traveler Bang au expensive hyperman.
Okay. Namuona sana. Namuona sana. Namuona sana.
Anaitwa Momo au sio bana?
Ndio, okay. Nawaona wote, nafuatilia.
Safi. KG the DJ yuko pale.
Yeah, okay.
Mara kwanza umeitazama ama kufuatilia The Throne kama kipindi cha burudani kutoka hapa Crown Media, nini hisia zako ama ulifeel vipi? Kwa sababu umeniambia hapa unafuatilia.
Nafuatilia sana yani kuanzia siku ya kwanza, since day one wanasema.
Oh yeah?
Nilichokiona tu ni maendeleo ya mapinduzi kwenye eneo la burudani, unajua eh?
Yeah.
Kipindi kama hichi The Throne kama hivyo, mnaendelea kuwapa nafasi watu wa kurap kama hivyo, vina mezani. Unajua game ya hip hop ilipotea kabisa, masuala ya vina. Unajua zamani ilikuwa hip hop mwanzo kabisa ni kwamba unajua kunata na biti mwanzo mwanzo.
Kunata na biti hatua ya kwanza.
Ya pili ikaja una vina,
Hapo ndo patamu. Ugomvi ukaje mkali wa rhymes.
yani hapo ndo ilienda sana, una vina.
Ah, noma sana.
Hata sasa hivi ndo maana kama watu wanasema rap imepotea, kwa sababu sasa hivi swali moja, una swag.
Sasa una ndio hiyo, una flow, una swag.
Unajua zile. Kwa hiyo
We kwenye hivyo. Unajua kuna tena beat, unayo vina, una swag. We kwenye hizo season zote tatu ukijitizama wewe Bosho, kama ukijiangalia, unajiona uko upande gani wewe ndo mzima zaidi?
Obviously mimi ni rapper, okay, naweza kuflow, naweza kuswagisha hiyo, naweza kuchora vizuri, ushanifahamu. Lakini tukija kwenye uhalisia kwamba hicho tunachokifanya rap, huu ni ushairi, sio? Na sifa moja ya ushairi uwe na vina.
No, eh.
Sasa ushairi gani una vile?
Eti bana.
Na si ndo maana sisi hapa tukaweka vina mezani.
Ndio maana nasema yani mmetisha, ni mapinduzi kwenye hili eneo.
Exactly.
No, eh.
Na sisi hapa kikubwa ambacho tumefikiria kufanya ni kuwapa challenge rappers watuletee vina.
Yeah. Yeah. Ndio.
Kwa nini?
Ndio.
Kwa sababu mimi nasubiri kumwona mtu ambaye atakuja hapa akatoa vina vya kutosha. Yaani sio niweke vipi?
Ndio.
Kuna mtu anaweza kaondoka na daa tu hapa.
Kabisa, wapo.
Yaani mpaka mnamwambia kaka hem kapumzike.
Rest in peace Saluti. Saluti alikuwa anaweza kuandika wimbo mzima kwa kina kimoja.
Umeona sasa? Bingwa kama huyo mimi ndo namsubiri nitakutana naye lini?
Atafika tu hapo, yani wapo watu wanafanya vizuri sana.
Au sio bana? Kwa sababu watu wana mavina mengi wamekaa nayo na hawajui pa kuyapeleka.
Mimi nataka
Meza yao imekuja, watafika tu, ni swala la muda.
Ewa, hakika.
Wote wapo kwenye foleni.
Bosho, we unadhani kipi rahisi? Uambiwe tukupe kina hiki nenda nacho, au we uje na kina ambacho tayari umekiandaa?
Kwangu mimi sio freestyler.
Yeah.
Mimi sio freestyler, yani kwa sababu rapper yoyote kwanza anaweza ku freestyle, lakini mimi binafsi sio eneo ambalo nalipenda sana.
Na okay.
Kwa nini? Freestyle bwana ni kilema bwana. Unajua kwanza kuna inabidi uelewe.
Kilema hau?
Okay, ni kilema kwamba ukiwa nacho ni rappers wachache wana uwezo wa kufreestyle vizuri na kuandika vizuri
Okay. Tutumie neno hili kwamba freestyle ni ulemavu.
kabisa. Yani ukiuendekeza utakuwa hata
Ah, sio kilema.
Yeah.
ukipewa wimbo uandike bwana, zungumzia Crown, utazungumzia kama una freestyle tu.
Yeah.
Inakuonyesha kukaa hiyo tayari ndio ugonjwa wako.
Yani unakuwa unachukulia hizi. Kwanza unaanza kuambia watu mi verse naandikaga dakika 5 tu.
Sema mimi mwenyewe sio mshabiki wa freestyle.
Ni kwa sababu hata hapa kibongo bongo pia wakali wa freestyle wale wanoma ni wachache, wengi wanaokoteza okoteza.
Sana.
Ushanifahamu. Lakini pia kwenye hip hop wanasema hata verse ambayo nilitoka kuiandika mchana huu Nikaja ku rap, hiyo ni freestyle. Hata beti yangu ninayo rap hapa ni freestyle. Ni mitindo huru, ni mitindo yangu, so nakuwa huru nayo, najiachia.
Na inawezekana ulivyochora ni tofauti na utakavyo flow hapo pia.
Exactly.
Yeah, nakuelewa sana.
Yeah.
Mimi nilikuwa nataka kusema anafafanua vizuri lakini nitahitaji aje afafanue.
Hilo swala dogo sana. Kijana wangu namfahamu huyo. Labda leo mara ya kwanza nidondoshe.
Sasa hapo inawezekana mimi nilikuwa nampimia akianza na N tu. Nimwambia mwanangu tuishie humo humo.
Ni kitu ambacho nikisema okay na train hiyo nifanye. Nafanya, mimi ndo michezo yangu hiyo ninayoipenda.
Na
Lakini at least ungekuwa na hata kwenye banka lako kuna wimbo mmoja hivi wenyewe unakuwa ni wa vina vingi tu.
Yaani kina hicho kimoja tunadondoka nacho.
Hata kama si kimoja lakini vitatu au vinne, yani mtu akisikiliza anajua kabisa kuna ufundi umetumika hapa.
Vitatu au vinne, mimi ndo michezo yangu. Let's wait and see.
Okay.
Yeah.
let's wait and see. Ladies and gentlemen, Bosho Ninja is in the building out here. Na anasema let's wait and see. Kwa hiyo tusubiri na tutizame.
Na tuone. Mimi ndo Bosho ninayemjua. Kujiamini 100%. Basi ametupa ruksa Bosho, anatupa vina nasi tunampa meza, vinakutana vinakuwa vina mezani. Zoezi hili Bosho ni mpaka pale utakapojisikia umeridhika na uwasilishaji wako.
Obviously mimi leo nimekuja kuwapa watu vina mezani. Kwa hiyo watu wategemee vina vya kutosha, mavesi kadhaa, lakini pia kitu kingine kilichonifikisha hapa ni kuwapa taarifa tu kwamba Ninja is back na goma hilo hapo linaitwa Bench Future 16, watalisikia. Ila kwa sasa hivi twende na vina mezani, watu waburudike.
Hilo lazima tumalizane nalo.
Oya, mimi sasa hivi saa yangu inaniambia saa 10 na dakika 10.
Kwa hiyo wewe fanya uwezavyo kaka, eh?
10:10.
Sawa, utapata dakika zako 7, 8, 9, 10 utapata.
Wewe tu Bosho, hata ukitaka utupe wana, si tuko hapa tuna muda mwingi sana, wala
Wewe tu, shida.
Sawa, sawa.
usijali.
Let's go.
Haya bana KG utatuongoza kwenye hili kama kawaida.
Boom bap za kutosha, eh?
Haya, Kiranja wa Sam. Monta wa darasa, KG.
Yeah. Bosho Ninja. Korogwe finest baby. Yeah. Sema Bosho Ninja. Sema Bosho Ninja. Sema Bosho Ninja. Sema Bosho Ninja. Wakisikia nimo wanakufa na pressure, msingi kiuno, sishange anti kuzana densa, unacheka unachekelea huu ozo wao wapate bure, si watu kati kwenye naonaona tu marabu marabai, hakuna wivu bali pabili uondoke naye. Mimi mkatili sana, nakula mama na munaye, nakula kuku na yai alotaga ye mwenyewe yani. Makonde kama Tyson, mfupi afu fundi ni Tekonde boy Mixon, so chondo siji mix on me, neza chana kwa hisia mpaka demu wako akafeel him. Chill money, wape hai majengo sokoni, niko hai vitu vingi anika niko peponi, niko na bebe kali zenye tatu shingoni, manake nkitoka buthi tu na mia mzigoni, na sina mengi ni hayo. Hey, demu wako kicheche utamina kiposti miradi hayo, mimkali gusa linki kwenye bio, ile kitu ambayo ulimisi muda mrefu niko nayo, na ninakaza mamensi toki kapa, na wapa salamu wavuvi wa uza papa. Hakuna mwanamke wa peke yako brother kaka, kwani we hujui raha ya shamba ni kugombania mipaka. Uwezi nipata navo flow, huku nipata now you know, here we go, kakushoto kwa unajijua web show. Let's go yo.
It's two kids, baby.
Bosho Ninja, Bosho Ninja. One more time.
Yeah.
It's your time.
Korogwe finest baby. Bosho Ninja. Check it.
Let's go.
Aha. Eyo kama kawa, ustawi wa bongo mikosi, gari anaendesha chawa ila kadi anayo bosi. Ndo maana si shangai atoa kilosti, maana yuko lazi asile aende photoshoot ili ya posti. RP zila sala sala, singeli ya Kiingereza kinata kutoka Mtwara, na wanajala wala wasitupige mikwara au madem zao shepu kajala sula Abdala. Yo, nasikia mjini macho matatu, kiwanja una ila simu yako milioni 3. Ni akili au pumbavu? We dada, unanunua nywele 600,000 funa kula chips kavu. Bosho Ninja. Sema Bosho Ninja. Twende Bosho Ninja. Sikia, yani na mistari mingi, marapa wenu ananita kibopa. Fundi, nafanya kitanda kwenye sofa. Achana na vumbi ndugu yangu, huo ulofa. Nguvu za kiume humu ukishusha gorofa. Tafuta michongo sio kukaa magetoni, dada atakuvunja mgongo kipambania iPhone. He, yo, wasanii wenu shida gani? Kwenye show na ua nyinyi mnafunikwa na chinomani. Bosho Ninja nafunga kesi mwingine nani? Mimi ni mchanganyiko wa Ronaldo, Messi na Mbappe ndani.
Hey.
Kwa aya mashuti fei toto, rapa wenu sishindani nao, bei ndogo, yani very cheap kama hapa Bongo, na leo ndo sikukuu holiday. Sema Bosho Ninja. Sema bo, asa vipi unakaza salamu IT mimba sister du kicheche unalinga mix unanata ka super glue, heshima inatosha, so lazima mlambane miguu, so lazima tukae pamoja, inatosha salamu tu. Wanaokupenda wasema, wanaokuchukia wakujui, wanaokushangilia mchana watakuzomea asubuhi. Wecheka nao ubaya ujifichi kwenye baibui, unaweza mchagua rafiki akaamua kuwa adui, kwani hujui? Wacheki usoni utajifunza kitu, maana macho ndo mlango wa kuangalia roho ya mtu eh? Sawa. Yes.
Leta vina, leta vina, leta vina, leta vina kaka.
Yeah, wanaishi wanafuga chuki, ni roho mbaya na kiburi. Ukijisikia vibaya yo. Yeah.
Okay. Bosho Ninja is in the building out here.
Yeah.
So let's go.
Cheke, cheke, cheke. Korogwe finest baby, sio? Yeah. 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 Wanaishi wanafuga chuki, ni roho mbaya na kiburi. Ukijisikia vibaya wao ndo wanajisikia vizuri. Pumzi alopewa na Mungu anaipulizia tunguli, mikono yenye damu anaipulizia uturi. Sikia, watakupenda ukiwa maskini, lakini ukiwini ndo vita itaanza rasmi. Amini mpaka wana walokusapoti watasema unalinga tu baada ya kupata noti. Mashosti ongea nao ila nao kaa kwa mingo, wakicheka cheka dikidevu ikutane na shingo.
Oh.
Wape mashavu japo madogo, mbona ni simple, ukiwapa kisogo watakung'onga. Sisi ndo people, dunia haina huruma na watu sio na fedha, hadi wanaume wanaolewa, sio endelea kujilegeza tu. Chagua mwenyewe kakudansi au kucheza, wape mashavu wana 900 itapendeza.
Wey.
Yeah.
Okay. Hey.
Tunaendelea sawa?
Yeah.
Yeah.
Tupe vina, tupe vina.
Ukimaliza utatuambia kaka.
Sawa.
Sisi tupo.
Yeah. Yeah. Kwenye maisha binadamu mapenzi yana nafasi, ukimpata dam dam enjoy na relax. Wawili wakipendana eti ndo mambo anajipa. Samwe zenu nimezama kwa warembo 26. Wa kwanza anamuita Aisha, Isha Mashauzi, anapenda kujirusha mapene na matanuzi, kanisevu buzi la kuchuna mnadani mikwake ndo sina pumzi, nimemonga dikidani du. Wa pili ni Dite Mlokole dini kali, kabla kumkisi anataka nsari lozari. Mara nyingi siko naye, tuna meet kwenye foni, akiniletea zawadi ujue tenzi za rohoni. Watatu ni cha usiku Mswahili mpaka jina, nimempata jana, leo anataka kupima. Nimemkuta chimbo anawaka kama mare, namuuliza mama vipi, anajibu si sare sare. Wanne ni Doli Shori wa kishua, anaibuka dima geto na mpaka jinsi anafua. He, watano ni Esther, huyo ni testa kwa mapusha, yeye anakula ngada, ana sniff di na kucha. He, wa sita Fatuma, Fatu wa kujidai, tunapita paka uani wala katai. Wa saba ni mama Yoyo Kigolo wa Kimasai, anasema akiuza ng'ombe anataka tuishi Dubai. Amina cha kubimbi, wanane akosekani kama mwala wa vitimbi kwa pichi purukushani. Wa tisa ni Makulata, yeye ananata kama pozi za kunata, kumbe ndani ya ibovu. Wa 10 Janeti denti wa kusoma, eti anapenda mchezo kuliko Bansembana huyu naye.
Bana Bosho huyu hapa na amekuwa akifanya hizi mambo kwa muda kiasi kwamba
Yeah.
yupo kwenye eneo lake la kujidai, yupo kwenye eneo ambalo analifahamu zaidi, na muda ambao umeutumia Bosho, kwa maana ya tangu umeanza kufanya hizi mambo mpaka leo hii tunapozungumza ni muda mrefu kidogo.
Yeah, of course.
Nini unaweza kumwambia yule kijana ambaye anafanya muziki wa rap, yuko mtaani na inawezekana hata track bado haijasikika redioni?
Ndio. Issue ni kuamini kwa unachokifanya, kuwa mbunifu. Vijana tupo wengi sasa hivi ambao tunafanya rap, lakini kitu ambacho kitakutofautisha na watu wengine ni namna ambavyo utakuja na utofauti kuanzia ideas mpaka uwasilishaji. Mimi naamini hivyo, na uendelee kukomaa. Platform ni kubwa na ni nyingi na zinaendelea kuongezeka kama hivi na vina mezani. Kwa ni kuwa pancho tu na ambacho unakifanya.
Yeah.
Yeah.
Wewe unaweza ukasema nini kuhusiana na dakika ambazo umechana?
Mimi obviously ni michezo yangu hii.
Dakika 7 nimekuhesabia.
Ni saba tu. Sasa mimi nilikuwa kama ndo naanza, ni kama ningekuwa kweli nakuja kucheza.
Ah, kumbe time bado anayo. Kwa sisi ndo tumekatisha.
Mimi binafsi yani sisi tumekatishana kama tumepumzika, tutaendelea hata baadaye tupige story. Kwa mimi for me hiyo kawaida yangu, anajua Dullah.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.